Ulicho nacho kinaweza kukupea nafasi ya kuketi na wakuu. Kipawa ulicho nacho kinaweza kukutambulisha mataifa yote. Kipawa. Kuna nafasi utakuja kupewa kwenye maisha yako, si kwa sababu ya urefu wako, si kwa sababu ya weusi au weupe wako. No, ni kwa sababu ya kipawa chako. Kuna aina ya watu watakupigia magoti, kuna aina ya watu watakuheshimu. Si kwa sababu unajipaka wanja, ni kwa sababu ya kipawa. Sijui kama mtu unanielewa hapo. Nataka nikupe umuhimu wa kutumia vipawa vyako kwenye maisha. Kwamba hautakuja kuwa mtu mkubwa kama hujakubali kutumia vipawa. Actually, Mungu ameweka ndani yako ili vitumike. Sometimes Mungu anashindwa kututumia kwa sababu hatutumii vipawa vyetu. Kuna vitu Mungu anataka uvifanye, utakapoanza kuvifanya yeye ataanza kukutumia. Cause ni kitu ameweka ndani yako. Kuko na aina ya mwanamke anaweza kuwa nyumbani, ana kipawa cha kufuma mashuka, yale maua yale. Siku alipoanza kufuma shuka la kwanza, akalitundika watu wakaona, tangia hapo akawa maarufu mpaka sasa hivi ana garment kubwa. Sio kama unaelewa? Anatengeneza yale maua ya kwenye mashuka. Hicho ni kipawa. Watu wamemtambua kwa sababu ya kipawa. Watu wamemfuata kwa sababu ya kipawa. Watu wamempenda kwa sababu ya kipawa. Sio kama unaelewa? Kipawa cha mtu humtengenezea nafasi. Kipawa cha mtu humpa kibali kwa watu. Kuna watu wako na vipawa vingi na vya tofauti tofauti, lakini hawataki tumia vipawa vyao. Hawataki kabisa. Wewe hapo penyewe umekaa, kila mtu aliyeko hapa ana kipawa chake. Mwingine ana kipawa cha kuongea. Yaani yeye kwenye kuzungumza hajambo. Kwenye kuzungumza mnashangaa umaarufu wa kuzungumza, anakuwa MC. Anaanza kuitwa sehemu tofauti tofauti. Ana kipawa cha kuzungumza, akawa nani? MC. Sasa hivi kila sehemu watu wanaweza kumuita, njoo kwenye shughuli yangu na shughuli, njoo uwe MC. Wamemtambua kwa kipawa. Hata Mungu ana kipawa. Unafahamu? Nitakufunulia maandiko utaona. Hata Mungu kukuumba wewe ni kipawa. Hata Mungu ana kipawa. Mungu ana vipawa. Wewe naye una kipawa. Ukishona, ukitengeneza maua kwenye mashuka ukaanza kubuni ua likawa zuri, watu wakapenda wakaanza kununua, maana yake ni kipawa chako. Hicho ndo kinakupa umaarufu. Na usije ukasema eti mimi sina kipawa. Kuna mtu ambaye ana kipawa? Hata kuangalia ni kipawa. Leo nitakusomea kwa habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na kipawa. Nitakuonyesha namna ambavyo kipawa cha Yusufu kilimpa kibali kwa wakuu. Nitakuonyesha namna ambavyo kipawa cha Yusufu kilimtoa jela, kikampa kibali. Wacha tuanze na maandiko ili somebody anielewe hapa. Nifunulie kitabu cha Mwanzo 41:9, tutaanzia hapo. Hapa alikuwepo mfalme mmoja anaitwa Farao. Farao aliota ndoto. Nakupa intro kidogo ili uelewe tutakapoanza kusoma. Aliota ndoto, alikuwa ni king. Alipoota ndoto, ile ndoto wakashindwa kuitafsiri watu wa mle ndani. Wote wakashindwa kutafsiri ndoto ya nani? Ya mfalme. Lakini nyuma kabla hajaota ndoto, mfalme alikuwa ana vijakazi wake wawili aliwafunga, walikosea vitu fulani fulani akawa amewaweka jela. Ndani ya wale wafungwa, na kuonyesha kipawa kinapotenda kazi, Ndani ya wale wafungwa wale wawili waliokuwa wanafanya kazi kwa mfalme, waliota ndoto wakiwa jela. Walipoota ndoto, aliyewatafsiria ndoto alikuwa ni Yusufu. Akawatafsiria juu ya maono yao, na ikawa sawa sawa na namna alivyowatafsiria. Alipomaliza kuwatafsiria ndoto, yakaja kutukia yale ambayo aliwatafsiria, yale ambayo aliwaambia kwa habari ya ndoto zao. Kumuona jamaa mmoja hapa kwenye Biblia amemuita kama mnyweshaji, mtu wa vinywaji. Tunaona ametafsiriwa ndoto akatolewa jela. Alipotoka jela, ndani ya moyo wake akahifadhi kipawa cha nani? Cha Yusufu. Kwamba hakuna mtu aliyetafsiria ndoto mle, ila alikuwa ni kijana mmoja anaitwa nani? Alikuwa ni Yusufu. Kwa kila kitu kikajisave kwenye akili yake. Alipokuwa yuko free, yuko kwenye palace, tunamuona king anaota ndoto. Ameota ndoto, hakuna mtu aliyeweza tafsiri ndoto ya king. Wakashindwa kuitafsiri, wakaita waganga wao, wakaita wapiga ramli, wakaita wasoma nyota, wote wakashindwa kutafsiri ndoto ya king Farao. Tunamwona huyu mnyweshaji anakumbuka wakati alipokuwa gerezani kwamba kuna mtu aliwahi kutafsiri ndoto zao na zikawa sawasawa na tafsiri hiyo. Sasa hapa tunapoanza kusoma ndipo pale yule mnyweshaji anaanza kutoa idea kwa mfalme na kuonyesha namna kipawa kinavyotenda kazi. Alifanya kwa watu wangapi?
Wawili. Tunaona mmoja amepoteza maisha kwa sababu ya ile ndoto, namna walimtafsiria kwamba baada hapo utapoteza maisha, huyu atasurvive. Tunaona yule aliyosurvive alihifadhi kipawa cha Yusufu. Tunamwona mfalme anahangaika, anataka mtu amtafsirie ndoto, amekasirika. Yule mnyweshaji anakumbuka kwamba gerezani kuna mtu aliwahi kutafsiri ndoto yetu. Tuanzie hapo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. 11. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. 12. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania ambaye ndo alikuwa nani? Yusufu, mtumishi wa mkuu wa askari. Ukumbuke Yusufu alipelekwa jela kwa skendo, Alisingiziwa anataka kumnanili mke wa Potifa, si ndio? Ehe. Tukamhadithia, naye akatutafsiria ndoto zetu kama mfasili, kama akamfasilia kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Umeelewa hapo? Kijana anamwambia nani? Mfalme. 13. Ikawa kama vile alivyotutafsiria ndivyo ilivyotokea. Ehe. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu na yeye alitundikwa, yule jamaa yake. Ndipo 14. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu. Ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Kumbe kipawa cha mtu kinaweza kumtoa gerezani. Hivi unanielewa? Naongea na wenye vipawa hapa. Kipawa chako kinaweza kukupea fedha eti. Kiru. Kipawa cha Yusufu kinamtoa wapi? Gerezani. Oh, come on somebody. Amewasimulia watu wangapi? Wawili, akawatafsiria ndoto. Tunaona cheni inaanza kutembea. Cheni inatoka kwa wale wawili inaenda mpaka kwa mfalme. Tunaona mfalme anatuma watu wakamtoe nani? Yusufu jela. Hawamtoi Yusufu kwa sababu ya kanzu. Hawamtoi Yusufu kwa sababu ya urefu au weupe aliokuwepo nao. No, wanamtoa Yusufu kwa sababu ya nini? Kipawa. Mfalme anataka mtu amtafsirie ndoto. Okay. Kumbe kipawa kinaweza kukufanya ukapewa nguo nzuri za kuvaa. Kipawa kinaweza kukupea nguo nzuri za kuvaa. Tunamwona Yusufu amepewa mashine, ananyoa nini? Anajiweka smart, ni kipawa. Kwa hiyo anaheshimiwa kwa muda huo. Kwa nini anaheshimiwa? Anaheshimiwa kwa sababu ya kipawa. Yusufu anapewa mashine nzuri ya nyoe nywele. Yusufu ametolewa gerezani bila dhamana. Anapewa mavazi mazuri avae. Kipawa. Ehe, tuendelee. Upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Anaingia ikulu kwa Farao kwa sababu ya kipawa. Wewe utakuwa una kipawa wewe. Yaani hata uamini kipawa chako kinaweza kukufikisha kwa rais. Sijui umeelewa? Anaingia wapi? Anaingia ikulu akiwa amenyoa, amependeza, amevaa nguo nzuri, wamemgharamia. Wamemgharamia kwa sababu ya kipawa. Ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Roho Mtakatifu ndo anampa kutafsiri nini? Ndoto. Roho Mtakatifu ndo anakupa kutendea kazi nini? Ndio maana nakwambia hivi, kuna vitu ukianza kuvifanya kwenye maisha yako Mungu atakutumia. Kwa sababu amekiweka ndani yako. Anataka kupitia kipawa chako wazaliwe wengine, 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 wengine. Mimi nakuambia hapa ili ukatumia vipawa, hata ukalia vipawa vyako. Unajua kufuma kafume, unajua kuimba kaimbe. Kila mtu na karama yake. Kaitumie karama yako, kaizalishe karama yako. Tunamuona Yusufu yuko gerezani, anazalisha karama yake. Watu wameota ndoto, Yusufu hakukaa kimya. Sio, unaelewa? Hakunyamaza. Yusufu akaanza kutafsiri ndoto za watu. Tunaona kupitia kutafsiri ndoto za watu, safari moja inaanzisha nyingine. Wenzio wamekaa miaka 40, miaka sijui mingapi wako jela. Hawana dhamana, hawana nini. Yeye kipawa kinamtoa. Anaingia ikulu kwa sababu ya kipawa. Anajulikana kwa Farao kwa sababu ya kipawa. Habari zake zinaenea kote kwa sababu ya kipawa. Kipawa cha mtu mtengenezea nafasi. Kipawa cha kushona nguo, kesho nitakuja kushonea watu wakubwa siku zijazo. Ndio watu wenye imani na wenye vipawa wako hivyo. Wakisikia kwa habari ya Yusufu hapa hawakai, wanajisikia kufurahi zaidi. Kama kipawa kiliweza kumtoa Yusufu gerezani, hata mimi kipawa kinaweza kunipa fedha.
15. Hapa sasa tunaona namna ambavyo Farao alianza kumwelezea Yusufu kwa habari ya nini? Ya ndoto yake. Akampa kutafsiri nini? Ndoto. Sio kama unaelewa hapo. Ikampa kutafsiri nini? Ikampa kutafsiri ndoto. Hapa tunaona ukiendelea mpaka chini unaona namna ambavyo alianza kuitafsiri ndoto yake kama ilivyokuwa. Kama ilivyokuwa. Baada ya kuwa amemaliza kutafsiri ndoto, unajua nini kilitokea? Kaitafsiri ndoto vizuri kabisa. Alafu mwisho akawashauri kama ikiwezekana atafute, kwa sababu ilikuwa ni kwa habari ya mambo ya njaa miaka inayokuja. Ilikuwa miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya shibe. Si unaelewa? Ilikuwa maana ya hiyo ndoto. Okay. Tunaona akamaliza kuitafsiri ndoto yake, mwisho kabisa anatoa ushauri kwamba hapatikane mtu mwenye hekima na busara ambaye ataweza kumanage nini inaitwa gala. Kumanage mambo ili itakapokuja kufikia kipindi cha njaa watu wasipate njaa. Wajue namna ya kumanage matumizi, wajue namna ya kubalance vyakula. Sijui unaelewa? Ile miaka 7 ya shibe watu wanapokuwa wanakula waweze kuhifadhi vitu kwenye store ambavyo vitasaidia miaka 7 ya nini? Ya njaa. Lakini unaona Yusufu anapata tena kibali cha kuwa nani? Cha kuwa waziri. Kipawa cha mtu humtengenezea nafasi. Yusufu katafsiria watu wawili ndoto. Ile kutafsiria watu wawili ikamzaa mfalme. Ile kumtafsiria mfalme ikazaa waziri. Waziri mkuu, sio waziri tu, waziri mkuu akawa juu ya wengine wote aliowakuta. Kilichomfanya apandishwe cheo ni kipawa. Kwa hekima na namna alivyotafsiri ndoto, mfalme anaangalia tutampata wapi mtu mwenye hekima kama huyu? Ni heri akawa yeye. Yusufu akasimikwa kuwa nani? Kumbe kipawa kinaweza kukufanya ukawa rais. Unajua kuongea, ukienda kwenye nini, kwenye sela, unajua kuna nini kujinadi. Una uwezo wa kuongea. Miaka 2 nitakuwa nishajenga barabara hii hapa. Miaka inayofuata mtakuwa mnatembelea ndege watu wote. Unajua kuzungumza, watu wanakuelewa. Kuzungumza kwako kunakupa nini? Kibali. Kipawa ndo kinachokutambulisha wewe. Kipawa kinakupa nafasi wewe. Kipawa kinakuketisha na wakuu. Yusufu amekuwa mkuu kwa sababu ya kipawa. Kabla hajafunua kipawa chake tunaona alikuwa jela. Tunaona alikuwa wapi? Jela. Na hata wakati alipokuwa kwa kina mke wa Potifa kule, walikuwa wamtambui kibasi, alikuwa houseboy. Lakini alivyoingia jela Yusufu hakunyamaza. Yusufu akatumia kipawa, ile karama aliyoweka ndani yake Mungu. Ile kutumia karama yake, ile kutumia kipawa chake kikampa kibali. Yusufu akapewa maji ya kuoga, maji mazuri safi. Kapewa nguo nzuri avae zenye manukato, ni kipawa hicho. Kaingia ikulu, ni kipawa. Ametoka ikulu anakuwa waziri mkuu, kipawa. Kipawa ulicho nacho kinaweza kukuketisha na wakuu siku zijazo. Ngoja nikuonyeshe kwamba na Mungu ana kipawa. Yamkini wewe you don't understand, that's why you unanishangaa. Hebu funua kitabu cha Wakorinto wa pili 9:15, soma hapa mjue kabisa hata Mungu aliyewaumba naye ana vipawa. Ngoja nikusomee 15 sasa hivi. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake. Kumbe hata Mungu ana kipawa. Naomba upigie makofi Mungu wangu Bwana. Anasema Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Ukisema umsifu huwezi kumaliza. Aliyofanya ni mengi na makubwa ambayo sisi hatuwezi. Ni kipawa. Kukutengeneza hivyo wewe ulivyo na pua ni kipawa hicho. Fungua kitabu cha Waefeso 2:8. Fungua hapo. Waefeso 2:8. Nani anasema hivi? Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Maana yake hata yeye kumtoa mtoto wake ni kipawa.
Pale chini akatafuta, akajaribu kuangalia. Sasa hawa watoto tawekaje karibu yangu? Wameniasi, wameenda kuabudu miungu mingine, nifanyaje? Oh, kipawa chake kaanza kufanya kazi. Nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Leo umekaa hapo umeokolewa. Kwa hiyo neema sio kwa akili zako,